إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نبي إذا ذكر الحق فهو صاحبه، وإذا ذكرت الرحمة فهو أهلها، وإذا ذكر الإصلاح فهو غني. قال الله وعزتي وجلالي لو سلكوا إلي كل طريق واستفتحوا إلي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، عظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يقول الله عز وجل وهو أصدق القائلين، وبقوله يهتدي المهتدون: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ninaichukua nafasi hii muhimu kwanza kabisa kuihusia nafsi yangu dhaifu iliyojaa mapungufu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia ninawahusieni enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo hili muhimu, jambo adhimu, jambo adimu, jambo ambalo linamfanya mtu kuwa salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kupata nafasi, ala wa huwa at-taqwa, nalo ni jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ametangaza waziwazi katika kitabu chake Qur'ani tukufu ya kwamba inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika si vingine watakaokuwa na nafasi zaidi kwangu mimi, watakaokuwa na nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, watakaokuwa na utukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, atqakum, ni yule ambaye atakuwa anajitahidi zaidi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na si vinginevyo. Utukufu sana, si kwa mali, si kwa uzuri, bali si kwa ufuasi wengi, si kwa ufasaha wa kuongea, si kwa lolote lile unalolijua litakalomfanya mtu awe karibu na Allah na kuupata utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwa yeye kujitahidi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala zaidi na zaidi. Watukufu wa Islam, tutakapomcha Allah subhanahu wa ta'ala ndipo tutakapokuwa ni wenye kufaulu katika dunia hii. Enyi waja wa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba katika hii dunia, viumbe mbalimbali katika hii dunia ametuumba.
Akatujalia kila mmoja akampa nafasi yake katika hii dunia, waishi watakavyoishi, kila mmoja akampa taratibu ya kuishi katika hii dunia. Lengo ni kwamba yale aliyoyataka Allah subhanahu wa ta'ala yaendelee kusalia na kubakia mpaka pale atakapoiondoa dunia hii, atakapoondoa ardhi hii, atakapoondoa viumbe vyake na kusimamisha kiyama kwa ajili ya hesabu. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka viumbe mbalimbali. Katika viumbe alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akaumba wanadamu ambaye ni mimi na wewe. Allah subhanahu wa ta'ala wanadamu hawa akawapa utukufu uliokuwa mkubwa juu ya viumbe vyote ambavyo ameviumba. Akamfanya mwanadamu kuwa ni kiumbe aliyekuwa mtukufu kabisa, akamjalia vitu mbalimbali vilivyojalia utukufu wake, ikiwemo akili na kumwandalia mazingira yaliyokuwa mengi ambayo yanamfanya mwanadamu aendelee kuwa mtukufu na mtawala katika ardhi hii. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya 70 katika suratul Isra, Allah analithibitisha hilo na kulisema waziwazi. Allah anasema walaqad karramna bani adama, kwa hakika tumemkirimu mwanadamu, kwa hakika tumempa utukufu mwanadamu. Wahamalnahum fil barri wal bahri, kisha tukambeba mwanadamu katika baharini na nchi kavu. Fil barri, katika nchi kavu, wal bahri, na katika bahari. Tukambeba sisi, tukamjalia kumwekea vyombo mbalimbali vya kutembelea katika nchi kavu na hata baharini tukamwekea vyombo vya kutembelea mwanadamu huyu ambaye tumemjalia utukufu mkubwa kabisa. Warazaknahum, si kumwekea tu vipando mbalimbali vya nchi kavu na baharini, bali mwanadamu huyu tukamruzuku mina tayyibat, tukamruzuku katika vyakula mbalimbali vizuri, awe yeye ni mwenye kuvitumia katika kula, tofauti na viumbe vingine vinavyokula vyakula vichafu vichafu. Lakini mwanadamu huyu kutokana na utukufu wake mwanadamu tukamjalia ni mwenye kula vyakula vilivyokuwa vizuri, tena vyakula anavyovigeuza ladha zake kwa jinsi anavyotaka yeye. Wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema wafaddalnahum, na tukampa utukufu mwanadamu huyu na kumfadhilisha na kumjalia kuwa yeye ni bora ala kathirin mimman khalaqa, juu ya viumbe vingi ambavyo mimman khalaqna, katika viumbe vingi ambavyo sisi tumeviumba, tafdilan, tena utukufu uliokuwa wa hali ya juu kabisa. Tukamfanya mwanadamu kuwa ni kiumbe mtukufu na tukamjalia kwamba yeye aendelee katika utukufu na aweze kuitawala dunia. Watukufu wa Islamu, hivi ndivyo anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala amempa utukufu na kumnyanyua kwa kule tu yeye kuwa mwanadamu tayari ana nafasi katika jamii hii, tayari ana cheo, lakini pia mwanadamu huyo tayari Allah amempa fadhila na utukufu uliokuwa mkubwa, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, na tukamjalia mwanadamu huyo ni mwanadamu tuliyempa utukufu mkubwa kabisa, utukufu wa hali ya juu, tena utukufu ambao umezidi vingi katika viumbe ambavyo tumeviumba. Mwanadamu ni kiumbe mtukufu. Mwanadamu awe atakavyokuwa, awe mweupe ni mtukufu, awe ni mweusi ni mtukufu, awe mwanadamu huyu ana mikono miwili ataendelea kuwa mtukufu, awe ana mkono mmoja ataendelea kuwa mtukufu, awe amejaribiwa na Allah kwa kupewa maradhi yoyote unayajua, bado utukufu wa mwanadamu unaendelea kubakia. Awe ni mzima ataendelea kuwa mtukufu, awe ni mwanamume ni mtukufu, awe ni mwanamke ni mtukufu, mtoto ni mtukufu, bali akiwa kijana bado ni mtukufu, hata mzee asiweze kutembea, mwanadamu ni mtukufu. Watukufu Islam, mwanadamu ni mtukufu aliyetupewa utukufu huu na Allah subhanahu wa ta'ala tokea alipomuumba mwanadamu kumweka katika ardhi hii. Hivyo basi, utukufu Islam, ni lazima tutambue kwamba mwanadamu ni kiumbe mtukufu, Na inatupasa sisi kulinda utukufu wa mwanadamu kwa hali yoyote ile itakavyokuwa. Ndiyo maana katika hijjatul wada, katika hijjatu alwada, hija ya kuaga, hija pekee aliyohiji mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, hija moja tukahiji Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa katika viwanja vya Arafa, siku tukufu kuliko siku nyingine, akiwa katika viwanja vya Arafa, sehemu tukufu kuliko sehemu nyingine, lakini akiwa katika mwezi mtukufu, mwezi wa Dhulhijja, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa amezungukwa na maelfu ya masahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya ibadallah, enyi waja wa Allah, inna Allah tabaraka wa taala, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala aliye mtukufu, qad harrama alaykum dima'akum, Allah ameharamisha kwenu nyinyi damu zenu. Allah ameharamisha kwenu nyinyi damu zenu, wa amwalakum, na ameharamisha kwenu nyinyi mali zenu, lakini wa a'radakum, na ameharamisha kwenu nyinyi heshima zenu. Ka hurmati yaumikum hadha, vitu hivi ni vitukufu na vimetakiwa kutokuguswa kama vile ilivyokuwa tukufu siku yenu hii ya Arafa. Fi baladikum hadha, kama ulivyokuwa mtukufu mji wenu huu wa Maka. Fi shahrikum hadha, kama ulivyokuwa mtukufu mwezi wenu huu wa Dhulhijja. Vitu hivi havitakiwi kuguswa hata kidogo. Mtu asiguse damu ya mwenzie, mtu asiguse mali ya mwenzake, mtu asiguse heshima ya mwenzake na kujiona yeye ni basa akataka kuteremsha heshima ya mwenzake kwa hali yoyote itakavyokuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hali hii siyo na haikubali hata kidogo Allah subhanahu wa ta'ala, kwani vitu hivi ameviharamisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuvifanya ni haramu, kila mmoja ana vyake, asiguse vya mwenzake. Watukufu wa Islamu, hivi ndivyo Uislamu unavyomtambua mwanadamu, na mwanadamu amepewa utukufu huu na Allah subhanahu wa ta'ala, na Uislamu ukaja kudumisha na kuendeleza utukufu wa mwanadamu kwa kukataza mtu yeyote asiguse na kumwaga damu ya mwingine, asimwage damu ya mtu yeyote, asiguse mali ya mtu mwingine bighairi haki, pasina haki ya kuweza kuchukua mali hiyo, ima kwa kupewa ama kwa kununua ama kwa kurithi na mambo mengine yanayoweza kupelekea kugusa mali ya mtu mwingine. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema mtume ya kwamba wa a'radikum wa a'radakum, na Allah subhanahu wa ta'ala pia ameharamisha heshima zenu, mlindiane heshima, kila mmoja asiguse heshima hii ya mwenzake. Hivi ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kinywa kipana, kumbuka siku hizo ilikuwa hakuna maiki, hakuna spika, lakini Mtume ananyanyua sauti anasema, hal ballaghtu, je, nimefikisha enyi viumbe wa Allah? Je, nimewafikishia ujumbe huu? Hal ballaghtu, akasema Mtume mara tatu, hal ballaghtu, je, nimefikisha? Hal ballaghtu, je, nimefikisha? Hal ballaghtu, je, nimefikisha? Basi wote waliokuwepo walikuwa wanaitikia naam ya Rasulullah, ndiyo ewe mtume wa Allah umefikisha, ndiyo ewe mtume wa Allah umefikisha, ndiyo ewe mtume wa Allah umefikisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahumma shahad, ewe Allah shuhudia waja wako kwamba nimewafikishia ujumbe wako ambao umeniagiza niufikishie. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, falyuballigh ashahidu minkum alghaiba, aliyepo hapa akamfikishie ambaye hayupo. Umfikie ujumbe huu hata aliye Masjidi Muhammad kwa Njeka afikiwe na ujumbe kama huu, ya kwamba vitu hivi hatakiwi hata mmoja kugusa vya mwenzake, kwa sababu vitu hivi ni vitu ambavyo ni muhimu na vitu vinavyompa utukufu mwanadamu. Watukufu wa Islamu, hivyo ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala akamwagiza Mtume sallallahu alaihi wasallam kufikisha ujumbe huu. Ndiyo maana katika mambo haya Miongoni mwa mambo yanayochukiza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni katika mambo yenye kuangamiza mtu atakapogusa hatabakia salama. Miongoni mwa mambo ambayo yatamfanya mtu kupata uchungu wa maisha haya ya dunia na kwenda kupata uchungu wa maisha ya akhera ni mtu kugusa damu ya mwingine, kumwaga damu ya mwingine. Qatlu nafs allati harrama Allahu illa bilhaq, kuua nafsi, kuimwaga damu ya mtu ambayo nafsi hiyo Allah ameipa utukufu yeye mwenyewe, isipokuwa kwa yale aliyoyaweka yeye, kwamba hapo atakapofanya hivyo mwanadamu atakuwa na haki ya kumwaga damu yake, illa bihaq, isipokuwa kwa haki. Watukufu wa Islam, nafsi ya mwanadamu ikapewa heshima kubwa kabisa, bali Allah subhanahu wa ta'ala akalijalia hili dhambi la kuua ni dhambi ambalo analichukia kweli kweli, ni dhambi ambalo ni muhlikat, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni katika mubihat, ni katika muhlikat, bali ni katika akbarul kabair, ni katika yale madhambi makubwa kweli kweli mtu anaotakiwa kujiepusha baada ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Dhambi inayofuata kwa ukubwa ni kuua nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, kuiua nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiharamisha nafsi hiyo isipokuwa kwa haki ya kuuliwa pale itakapopasa kufanyiwa hivyo, lakini kwa vigezo vya kisheria ambavyo vimewekwa na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi waja wa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala katika kulichukia hili ndiyo litakalosikilizwa mwanzo kabisa siku ya Kiyama. Kuua nafsi ndiyo dhambi ambayo siku ya Kiyama kwanza kabisa katika jinai zote, makosa yote tuliyofanyiana wanadamu, kosa la kwanza kabisa litakalo kwenda kusikilizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kosa la muuaji aliyeua na kuletwa aliyeuawa aseme ni kwa nini ameuliwa, na aliyeua ni kwa nini ameua. Watukufu wa Islam, hili si dhambi dogo hata kidogo. Ogopa ewe Muislamu, ogopa ewe mwanadamu kugusa damu ya mwingine kwa hali yoyote ile, kwa sababu yoyote ile, kwa kujitakia mambo yoyote yale yatakayokupelekea wewe kumwaga damu ya mwingine. Msikilize Allah subhanahu wa ta'ala, anasema katika kitabu chake kitukufu Qur'ani aliyoiandika yeye Allah subhanahu wa ta'ala, maneno yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyaweka katika kitabu chake, tuendelee sisi kukisoma na kupata hukumu mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala anasema na kubainisha mtu yoyote yule atakayeiua nafsi moja tu, atakayeua nafsi moja tu bighairi haqin, pasina sababu ya kuuawa zilizowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala, fakaannama qatala an-nasa jamia, atakuwa mtu huyo ni kama aliua watu wote ulimwengu. Ukiua mtu mmoja tu, nafsi moja tu, ukisababishia madhara na kupoteza uhai wake, basi elewa ni kama uliyeua watu wote ulimwenguni. Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Qur'ani tukufu katika Suratul Maida aya ya 32, Allah subhanahu wa ta'ala anasema min ajli dhalika, kutokana na hilo, kutokana na ubaya wa dhambi hii, kutokana na uzito wa kosa hili, katabna ala bani Israil, tuliwaandikia wana Israil, annahu, ya kwamba hakika man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin, yoyote atakayeua nafsi yoyote, atakayeua mtu yoyote bighairi nafsin, pasina nafsi hiyo kwamba imetenda kosa la mauaji, kwamba nayo imeua inapasa kuuliwa, haikuua, haikutenda kosa kama hilo, au fasadin, au haikufanya ufisadi wowote, maharibifu yoyote ya kupelekea madhara kwa wengine ya hali ya juu. Nafsi ilikuwa salama, nafsi muhtarama, nafsi ambayo ilibakia katika utukufu wake. Atakayeiua nafsi yoyote ile bighairi nafsin au fasadin, pasi na nafsi hiyo kuua au pasi na kuleta ufisadi, fil ardhi, katika ardhi, fakaannama, sikilize Allah anaposema, basi ni kwamba mtu huyo qatala nnasa jamia, ni kama aliyeua watu wote, ni kama aliyeua watu wote.
Waman ahyaha, na yoyote atakayesababisha uhai wa nafsi fulani kwa kuilinda, kwa kuisababishia ikaendelea kuwa hai, kwa kuiwekea mazingira ikabakia salama, kwa kuweka mipango madhubuti ya kupelekea wengine wakaishi salama, nafsi ya mtu ikaishi ikaendelea kupata uhai wake ikiwa huru na mambo yake, yoyote atakayesababisha kupata uhai nafsi yoyote ile, fakaannama, basi mtu huyo ni kama yule ambaye ahya nnasa jamia, amewasababishia uhai watu wote. Ukiua mtu yoyote yule pasina haki ya kuuawa, hajafanya ufisadi wa hali ya juu ambao sheria pengine imehukumu kufanyiwa hivyo, wao kaiua, basi elewa ni kama umeua watu wote wa dunia nzima. Lakini pia ukiinusuru nafsi yoyote, pengine ilikuwa imepatwa na matatizo, iko katika gharka, iko katika shimo inaangamia, imeanguka katika shimo, wewe kwa sababu unajua mbizi ukajiangusha katika shimo lile, ukaenda ukaiokoa nafsi ile, ukaileta juu ikapata uhai. Fakaannama, mtu huyu anakuwa kama vile ambaye ahya nnasa jamia, kama mtu ambaye amewapa uhai watu wote. Umeisababishia nafsi imeendelea kuwa hai. Mtu alikuwa anaingia katika matatizo, ukasababisha akatoka katika matatizo ambayo yalikuwa yasababishe yeye kufa, basi uelewe ni kama uliyempa uhai yeye pamoja na kuwapa uhai watu wote. Hiyo ni nguvu Uislamu. Sasa hivi katika maisha tunayoishi, watu wamejisahau kwamba watu wengine wana haki. Imefikia kila mtu anaangalia yeye haki zake, imefikia kila mmoja anajiangalia utu wake, bali imefikia kila mmoja anahisi ya kwamba yeye ndio ana haki ya kuishi, wengine hawana haki ya kuishi. Yeye ndio ana haki ya kuheshimiwa, wengine hawana haki ya kuheshimiwa. Yeye ndio ana haki ya kupata mambo matukufu makubwa mazuri, wengine hawana haki wa kuyapata mambo kama hayo. Imefikia katika hali kama hii kiasi ya kwamba mtu yuko tayari kumdhuru mwingine, ima kwa maneno yake au kwa kutumia nguvu zake au kutumia ujanja wake wowote, silaha yake yoyote aliyonayo kumdhuru mwingine, ikifikia mpaka kumuua ili aweze kufikia malengo yake. Tunaishi katika hali iliyokuwa nzito kweli kweli. Wanadamu hawa waliotukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala, leo hii wanafanya mambo hata mnyama ana nafuu, hata mnyama hawezi kufanya. Watukufu Waislamu, katika masikitiko makubwa katika nchi yetu tunayoishi ya Tanzania, hapo nyuma kulikuwa na matukio yaliyokuwa yanatikisa katika maeneo tofauti tofauti, matukio ya kuua wazee vikongwe, wakidhaniwa tu eti ni wachawi kwa sababu ya macho yao mekundu, wakidhaniwa tu eti wao ndio watu wanaosababisha maisha hayaendi kwa sababu tu Allah amewapeleka katika miaka, wamekuwa ni watu wazee. Sasa pale katika jamii wanaonekana ni mikosi kwa sababu wao wamekuwa ni wazee. Kwa kudhaniana tu kwamba huyu ni mchawi, huyu ni nani, watu wakawa wanauana kweli kweli katika mikoa mbalimbali. Ikatoka hiyo ikaja ikafikia watu wanawaua watu wenye matatizo ya ualbino, watu ambao wamepewa mtihani na Allah subhanahu wa ta'ala wa matatizo ya ngozi, wakafikia watu wakawa wanamuua wanadamu wenzao. Mtu anamuua albino, anamuua mtu mwingine kwa kutaka mafanikio yake yeye mwenyewe, kwa propaganda zinazotengezwa eti ukimuua wewe utapata mali, ukimuua wewe utafikia mahitajio yako, ukimuua wewe utapata cheo, utapata ngazi za juu katika vyeo, utapandishwa cheo. Watu wakawa wanaua maalbino, wanawaua watu mbalimbali waliopewa mtihani huu na Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ni wanadamu, wana haki zote za kuishi kama wanadamu wengine, lakini watu wakawa wanawaua. Mambo haya yalikwenda yakapigwa vita kweli kweli kwa serikali kuingilia kati na kutumia nguvu ya hali ya juu pamoja na watu mbalimbali wanaochukizwa na mambo haya kuiunga mkono serikali, mpaka mambo haya yalikwenda yakapungua katika jamii zetu. Sasa hivi ninavyoeleza, enyi watukufu Islam, mambo haya yameanza kuibuka tena katika jamii zetu.
Yameanza kuibuka tena kiasi ya kwamba sasa hivi ndugu zetu hawa albino, kila anapokaa mtu hana amani, anajua lolote linaweza likamkuta katika dunia hii aliyowekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye kama wewe, yeye kama mimi, yeye kama yule, anakosa amani na hakuna anachoogopa. Albino huyu haogopi simba, haogopi tembo kuja kumdhuru, hakuna chui anayemuinda huyu, anawindwa na wanadamu wenzie walio na miguu kama yeye, walio na midomo kama yeye, waliokuwa wana mikono kama yeye, ndio wanaomuinda na kumfanya kwamba ni nini, eti kwa kumuua yeye wao wataweza kufanikisha mambo yao. Hili ni tatizo kubwa na la kusikitisha katika jamii zetu. Watukufu Waislamu, haya ni mambo ya kusikitisha mno ambayo sasa yameanza kuibuka tena na yameanza kutikisa jamii zetu kiasi ya kwamba kama una huruma lazima umwage chozi kutokana na haya yanayowakuta ndugu zetu wa albino. Watukufu Waislamu, ilikuwa ni siku ya Alhamis, siku ya Alhamis Mei 30 mwezi huu uliopita, katika mkoa wa Kagera, wilaya ya Muleba, siku ya Alhamis ambapo mtoto anayeitwa Asimwe Norbert aliyekuwa ana miaka 2 akiwa na mama yake wamekaa bila ya kujua hili wala lile, walipovamiwa na watu wasiojulikana. Baada ya kuvamiwa, akaporwa mtoto yule, mtoto wa miaka 2 aliyekuwa na ualbino. Binti huyo akaporwa na akachukuliwa na kupelekwa katika sehemu isiyojulikana na watu hao wasiojulikana, watu waliokuwa hawana utu hata kidogo. Baada ya kupiga kelele, majirani nao kupiga kelele, hatua zikachukuliwa, serikali ikapata taarifa. Siku ya pili uchunguzi ukafanyika, uchunguzi wa hali ya juu. Siku ya tarehe 31 kukaanza ukaguzi na uchunguzi katika kila maeneo. Watukufu wa Islamu, akasakwa mtoto huyu, kasakwa huku na kule, wapi kapelekwa mtoto huyu, mpaka ilipofika tarehe 17. Angalia, tarehe 31 watu wanaanza kumtafuta kuanzia tarehe 30 ile aliyochukuliwa na kuporwa mpaka tarehe 17 mwezi huu tulionao, ndiyo mwili wake mtoto huyu unakwenda kukutwa ukiwa katika karavati moja katika barabara ya maeneo ya kule, ukiwa mwili huu umenyofolewa baadhi ya viungo na kutupwa chini, umenyofolewa baadhi ya viungo na watu hao ambao walimpora kwa mama yake mtoto huyu, wakaona kwamba mtoto huyu ni dili kwao, eti wataweza kufikia malengo yao kwa kumuua mtoto huyu wa miaka 2. Najiuliza, sijui walimuua kwanza ndio wakanyofua viungo vyake mtoto huyu, au walikuwa wanamkata viungo mtoto huyu akiwa yuko hai? Ni kelele gani alipiga mtoto huyu kwa maumivu makali ambayo laiti tunagawanyiwa sote maumivu aliyopata mtoto huyu wa miaka 2, sote tungepiga kelele. Mtoto huyu wa miaka 2 kwa dhambi gani alilifanya hivi? Kuumba yeye kwamba ni albino ndiyo adhabu yake, wanadamu wameamua kumpa adhabu hii, kumpa mateso kama haya? Au walimuua kwanza ndio wakanyofoa viungo vyake wanadamu hawa waliokuwa hawana hata hadhi ya kuitwa wanadamu? Watu hawa waliokuwa wamevaa nyoyo ya wanyama wakapoteza utu wao. Mtoto huyu, hevuta picha, ni maumivu gani aliyopata kukatwakatwa viungo vyake mtoto huyu wa miaka 2. Hebu vuta picha, mtoto huyu licha ya udogo wake, unadhani alijiminya na kuminyana na watu hawa kiasi gani? Roho ya kufa, kila mtu anajua maumivu ya kufa jinsi yalivyo, tunawaona watu wanaokufa. Mtoto huyu wa miaka 2 inawezekana aliminyana na watu hawa kutaka kujiokoa, lakini haikuwezekana kwa sababu watu hawa walikuwa ni watu wazima waliokuwa na nguvu. Wakafanikiwa kumuua na kunyofua viungo vyake, kisha wakaenda wakautupa mwili wake katika karavati. Baada ya siku tarehe 17, yani baada ya siku 19 tokea kuchukuliwa mtoto huyu katika mikono ya mama yake, ndiyo anakwenda kuonekana mwili wake ukiwa umetupwa huko na viungo vyake vimenyofolewa. Watukufu Waislamu, Hali ya wazazi wa mtoto huyu ikoje? Sisi ni wazazi, hebu vuta picha wazazi kama hao waliofikwa na tukio hili, hasa mama yake ambaye yeye ndiyo anayejua maumivu halisi hasa ya mtoto huyu, hali itakuwa ikoje? Familia, ndugu, jamaa, marafiki wanaomtambua hasa mtoto huyu, wadhania maumivu yao nao itakuwa iko katika hali gani? Wanadamu tumefikia katika hali hii ya kuogopana. Uko usiku wa manane unatembea, ukimwona mwanadamu mwenzio kushukuru ukasema alhamdulillah, nimepata mwenzangu. Hapana, ni bora uone mnyama unaweza ukapata utulivu wa nafsi, lakini kwa kumuona mwanadamu mwenzio tayari hofu inakuingia. Kama una kifaa ama una silaha unaikamata vizuri, kwa sababu anayekuja hujui atakufanya nini. Mwanadamu amekuwa anatisha kuliko wanyama. Tunaogopana kiasi ya kwamba kila mmoja hamwamini mwenzake. Watukufu Islam, amepatikana mtoto yule akiwa amenyofolewa viungo vyake na mwili wake umetupwa baada ya siku 19. Watukufu Islamu, mtoto huyu anaitwa Asimwe Novat mwenye miaka 2. Haya ndiyo yaliyomkuta, hajafanya dhambi yoyote. Haya ndiyo yaliyomkuta kwa kuletwa yeye na Allah subhanahu wa ta'ala na kupewa mtihani huu wa kumuumba Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ya kuonyesha utukufu wake, kumuumba yeye katika hali ya ualbino. Baada ya kupatikana juzi tarehe 19 mwezi huu wa Juni, jeshi la polisi ndio linatoa kauli sasa, baada ya kufanikisha kupata ile mwili, lakini linakuja sasa linatoa kauli na kutangaza rasmi ya kwamba limefanikiwa kuwashika watu 9, limewakamata watu 9 wakihusishwa na tukio lile la kinyama ambalo walilifanya kwa mtoto yule. Watu 9 watukufu Islam. La kushangaza na la kuumiza lililowashangaza wengi na kuacha wengi wakilia, katika watu waliokamatwa watukufu wa Islam alikuwemo baba yake mzazi mtoto huyu, akihusishwa naye ni katika waliofanya unyama huu. Subhanallah, wanadamu utu umetutoka, wanadamu utu umetutoka. Yaani wewe ukitajiwa hela una uwezo wa kufanya lolote. Ukitajiwa pesa akili inakuruka. Wapi tumefika wanadamu? Baba mzazi anahusishwa na yale yaliyotokea. Mwingine mganga wa kienyeji wa maeneo yale, mganga wa jadi, lakini mwingine ni kiongozi wa kanisa anahusishwa naye ni katika waliofanya tukio lile, watukufu wa Islam. Na huyu kiongozi wa kanisa inasemekana kwamba ndiye aliyemshawishi baba mzazi wa mtoto yule kwamba tufanye kazi ya kuuza viungo vya wanadamu. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Imekuwa jamii imefikia hapa, unyama kama huu. Wewe baba mzazi unaweza kushiriki katika unyama kama huu, anafanyiwa mtoto wako wa kumzaa. Wale viongozi wa dini ambao walikuwa wanategemewa ndio wakuwakemea hawa, wanaweza kushiriki kumbe pengine katika kuunga mkono mambo haya na wao wakayafanya. Hali ilipofikia wanadamu ni hatari kweli kweli, ni mambo ya kusikitisha kweli kweli. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe salama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge sisi na familia zetu. Watu hawa wamekamatwa na wako katika mikono ya sheria, wakiwa wao baada ya kupatikana ndio wamesababisha pia mwili kupatikana, lakini pia wakawa ni wenye kueleza baadhi ya mambo katika hatua walizozifanya mpaka kupata mtoto yule. Hali ya kusikitisha mno, ni hali ambayo kwa mtu mwenye huruma haikuachi bila kumwaga chozi. Ni hali ambayo ukiisikia ama ukiivutia picha lazima moyo ukute unapasuka pasuka kwa maumivu. Wakamfanyia mtoto huyu wa miaka 2. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabiyyina Muhammadin Wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Watukufu wa Islam, kadri tunavyoongea ninajikuta nguvu za kuongea tukio hili na haya yanayotokea katika ulimwengu wa wanadamu tulionao, kwa hakika nguvu zinaisha, hali inasikitisha mno, lakini Allah subhanahu wa ta'ala analichukia sana jambo hili, na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyokuwa sahihi, lau anna ahla samai wal ardh, laiti watu wote wa mbinguni na ardhini, viumbe vyote vya mbinguni na ardhini, ishtaraku fi damin mu'minin, ishtaraku fi damin mu'minin, watashirikiana katika kumuua mtu mmoja muumini, watashirikiana katika kuiua nafsi ya mtu aliyekuwa muumini, la akabbahumullahu fi nnari, Allah subhanahu wa ta'ala hatamwacha hata mmoja, wote atawaingiza katika moto. Viumbe vyote vya ardhini na viumbe vyote vya mbinguni kama vitashirikiana katika mauaji ya mtu mmoja, vikaweza kumuua mtu mmoja pasi na haki ya kuuliwa, Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema Allah atawaangamiza na kuwaingiza wote katika moto, hata baki hata mmoja, kwamba eti ni wote wameua au viumbe vingi vimeua. Hapana, wote wataangamizwa na kuingizwa katika moto. Si kosa jepesi, si kosa dogo hata kidogo la kuua. Ni jambo ambalo mtu anatakiwa ajiepushe na asishiriki hata kidogo, wala isikupitia katika moyo wako ya kwamba eti kuna kitu ukikifanya kwa kumdhuru mwingine wewe utapata faida, hutabakia salama. Kama tulivyoona Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ukigusa heshima ya mtu eti kwa kutaka kujipandisha wewe, ama ukagusa damu ya mtu kwa kutaka kufikia manufaa yako wewe, au ukagusa mali ya mtu kwa kutaka kujinufaisha wewe, hutabakia salama. Na hiyo ni ahadi, na washayakuta watu wengi, yameshawakuta. Na wewe usije ukaingia katika janga hili hata kidogo, kwa sababu yatakayofuata ni madhara, yatakayofuata ni madhara. Huwezi kupata faida kwa kuua albino. Watu wa Uislamu, ndugu zetu hawa ni wanadamu kama sisi. Ukimuua umemuua mwanadamu, wala kwa kuua mwanadamu hakuna faida yoyote utakayoipata zaidi ya hasara na majuto. Utajuta katika dunia hii na utakwenda kujuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anayoisimulia Abdullah ibn Mas'ud anasema, katika hadithi hii anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yajibu almaqtulu mutaalliqa, atakuja aliyeuawa kama mtoto huyu aliyeuawa atakuja siku ya Kiyama akiwa mutaallika biqatilihi, akiwa amemshika aliyemuua. Siku ya Kiyama, kama nilivyoanza kusema ya kwamba kosa hili ndio la mwanzo litakalokwenda kusikilizwa siku ya Kiyama. Katika makosa ya jinai, hili ni la kwanza tukisimamisha tu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi kosa kama hili ndio litakuwa la kwanza kwenda kusikilizwa. Na ataletwa aliyeuliwa akiwa amemshika mkono aliyemuua, ataletwa akiwa amemshika siku ya Kiyama, huku akiwa kama alimkata kichwa yule aliyeletwa amekishika kichwa chake katika mkono mwingine. Mkono huu amemshika aliyemuua, mkono huu amekishika kichwa chake. Usiulize hana kichwa atamkamata vipi, hayo ni mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqulu, kisha aseme, ya Rabb, ewe Mola wangu mlezi, sal hadha fabima katalani, muulize huyu ni kwa nini aliniua, ni kwa nini aliniua, muulize huyu. Mtoto asimwe atakwenda kuwakamata wote waliosababisha mauaji haya, awashike mkono, kisha amuulize Allah, ya Rabbi, ewe Mola, waulize hawa walinikatakata viungo vyangu kwa sababu gani? Walinidhulumu na kuniua kwa sababu gani? Na ndivyo hivyo hivyo, kila aliyeuliwa lazima atakwenda kuwakamata mikono wale ambao walisababisha mauaji yake. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ni arhamur rahimin, ahkamul hakimin, Allah subhanahu wa ta'ala fayaqulu, atasema Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza yule, kisha akiuliziwa atasema qataltuhu litakuna al'izzatu li fulani, ewe Allah, nilimuua ili mtu fulani apate utukufu.
Nilimuua ili apate cheo mtu fulani, nilimuua uchaguzi unakuja apate cheo mtu fulani ashinde katika uchaguzi. Niliua huyu kwa sababu nilipewa milioni kadhaa ili mtu fulani apandishwe cheo. Nilimuua huyu ili apate utukufu mtu fulani, ili mtu fulani aendelee kubakia katika kupata mali ama aendelee kuendelea katika utajiri wake. Ndiyo sababu ya kumuua. Siku hiyo hakuna uongo, mtu atasema ukweli. Nilimuua kwa sababu hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia fa innaha laysat lahu, utukufu si wa mtu yoyote, utukufu ni wa waumini. Liman al-izza, ni wa nani utukufu wa kweli? Ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Liman al-mulk, ufalme ni wa nani huko? Ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, ufalme uliokuwa umekamilika ufalme wake. Hakuwa huyo anapasa hayo, kama uliua kwa ajili yake huyo, basi fayabuhu biithmihi, hapo hapo atakamatwa kutokana na madhambi yake. Qala, Mtume anasema fayahwi fi nari, kisha atakwenda atatupwa katika moto, ataanguka katika moto 70 kharifa, miaka 70 anakwenda chini tu, hajafika chini ndani ya moto miaka 70 tokea atakapotupwa, tena miaka ya akhera, anakwenda tu moja kwa moja, hajafika katika sehemu ambayo ataishia. Mtu aliyeua. Mtukufu Islamu, si jambo jepesi hata kidogo. Tuogope, tuogope tena, tulikalie mbali jambo la kumwaga damu ya mwingine bi ghairi haki, pasina haki zilizowekwa na sheria, pasina haki zilizowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tuelewe ya kwamba kuondoka nafsi, kuuliwa nafsi pasina haki, basi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala jambo hilo linakuwa ni kubwa kuliko kuondoka dunia na vilivyomo. Kuondoka hii dunia na vilivyomo, basi ni jepesi jambo hili kuliko kuondoka nafsi ya mtu pasina haki, watu wakaiua nafsi ya mtu. Jambo hili ni kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kufanyaje, kuliko kuondoka dunia na vilivyomo. Si jambo jepesi hata kidogo. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala aziongoze nafsi zetu. Wito wetu kwa serikali, na kabla ya serikali, wito wetu kwa jamii. Tunaiomba jamii ishirikiane kwa hali na mali katika kuunga mkono kampeni hizi za kutokomeza mauaji haya ambayo yameanza kushika kasi. Jamii kwa kila mtu kwa nafasi yake, kama jana waziri mkuu akiwa bungeni alivyotoa wito, akavitaka vyombo vya dola, akawataka viongozi wa dini, akawataka viongozi wa makabila, akawataka wananchi, akawataka kila mmoja kwa nafsi yake kuungana na kampeni hii kutokomeza haya mambo. Watukufu wa Islam, kutokea Masjidi Muhammadin, ninawaomba tuunge mkono haya, tutokomeze haya ambayo yameanza kushamiri kwa ndugu zetu, kwa sababu albino ni sisi, maalbino ni wenzetu, bali ni wanadamu wenzetu. Tuna haki ya kuwalinda, bali tuna haki ya kuwapa nafasi ya kuishi kama walivyokuwa wanadamu wengine. Lakini tunaiomba serikali, kwa wale ambao watathibitika ni wenye kushiriki katika mambo kama haya, kuweze kuchukuliwa hatua na hukumu kali, adhabu kali itolewe kwa wao, ili iwe ni mafundisho kwa wengine waweze kujifunza kutokana na mambo kama haya yasiweze kushamiri, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika suratu Al-Baqara aya 179, walakum fil qisasi hayatun, na nyinyi katika visasi hayatun, uhai, ya ulil albabi, enyi wenye akili, la'allakum tattaqun, hakika yenu nyinyi mtakuwa ni wenye kuogopa mkifanyiana visasi. Aliyeua akiuliwa, tena watu wakaona alivyouliwa na kile alichofanyiwa, wengine wataogopa. Lakini kwa kusema mtu amefanya unyama kama huu, ikathibitika amefanya, alafu akaachwa tu, pengine akafungwa, baadaye akaja akaachwa, jamii haitakuwa ni yenye kutokomeza mambo kama haya. Dawani hii aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala, na wasije wakapatikana watu wanaosema kwamba ni watu wa kutetea haki za wanadamu, wakadai ya kwamba wanawatetea wanadamu haki zao, kwamba mtu aliyefanya mambo kama haya naye ana haki ya kuishi wakati amefanya unyama kama huu kwa mtoto kama huyu na watu kama wengine wenye mfano kama watu kama hawa, akasema kwamba wana haki ya kuishi wakati wao wamefanya unyama kama huu, na wachukuliwe hatua walioua nao wawe ni wenye kuuawa kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. Na hii hukumu kama hizi zikitumika, basi uhai utaendelea kupatikana na mambo yataendelea kubakia salama.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. فأقم الصلاة.